Kwa kukumbushia tu, lakini swali la msingi, kwa nini Simba wameamua kumrudisha Chama huyu ambaye mashabiki walikuwa wanaimba wanasema Chama ni duka?
Yaani hiyo ni kwamba unajua hata Simba akikosa nyama huwa anakula majani. Ndio hiyo.
Yani kwamba baada ya kupambana sana
Baada ya kupambana sana, kila akijaribu huku amekosa, kila akijaribu kule amekosa, inabidi tu afanye hivyo. Na to me naamini ya kwamba Simba Sports Club walimwachia Chama wakijua kwamba hakuna mbadala wa Chama, na walipata Ahoua. Of course Ahoua akawapa namba bora sana msimu jana, lakini bado alikuwa hana ile talent ya Chama, hana ule utulivu wa Chama, hana ile brain ya Chama. Ndio kitu ambacho wana Simba wengi walikuwa wanamisi. Chama alikuwa analainisha kazi ya washambuliaji, lakini Ahoua alikuwa anajinufaisha mwenyewe, anataka afunge magoli kwa free kick, kwa penalti. Alikuwa na goli 16 na assist 9, lakini playmaker kazi yake ni kusambaza upendo. Chama hajawahi kuwa top scorer kwenye ligi yetu tangu ameingia Simba.
kuichezesha timu,
Chama yeye alikuwa ni top assist, yani anapiga assist ya kutosha.
washambuliaji wana enjoy,
Washambuliaji wanaenjoy, anamlainishia Medi, Boko, Okwi, wanafunga wanavyojisikia.
kina Mugalu.
Unaona bana kina Mugalu, lakini this time Chama ameondoka Simba pale, kukawa kuna ukame kweli kweli, ukame kweli kweli, yani wa kufunga. Watafunga magoli, tuliona yeye mwenyewe ndo alifunga, ndio alikuwa top scorer. Je, aliyomfuata alikuwa nani? Mukwala Dese goli 13, 14. Je, alikuwa anampikia au sometimes unakuja individual brilliance mchezaji. So Ahoua alikuwa bado hawezi kuvaa viatu vya Chama. Lakini kingine Chama hajaisha kama ambavyo watu wengi wanasema.
Kwa hiyo kwenye miongoni mwa sababu za kumrudisha baada ya Jean Charles Ahoua kuondoka ni kwamba umezungumzia hapo, Ahoua alikuwa hawezi kuvaa viatu vya Clatous Chama.
Ahoua alikuwa hawezi kuvaa kwa sababu alikuwa anacheza mpira lakini sio soft. Yuko direct, anatumia sana maguvu, hatumii sana akili kama Chama. Hana utulivu eneo la mwisho, composure. Kwa sababu hata ukiangalia list ya magoli aliyofunga, asilimia kubwa ndio penalty, ndio hizo hizo free kick, set pieces na vitu kama hivyo. Lakini Chama
Lakini umetaja pia kwamba hata Chama huyu pia pamoja na yote bado hajakwisha.
hajakwisha. Unajua maneno yalikuwa mengi kwa sababu Simba alikasirika. Chama akiwa ndani Simba akila zile goli 5. Lakini kingine ni kwamba walikasirika mara baada ya kuona hawapati mafanikio. Lakini leo hii nenda kwenye peji mbalimbali watu wanapomfurahia kwa sababu Chama ni yule yule jana, leo na kesho. Chama hajawahi kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu Chama anajua thamani yake. Chama anajua namna ya kulinda na kutunza brand yake. Chama anajua namna ya kuweza kustahimili. Si alitukanwa duka huyu, walienda hadi bungeni kusema vibaya kule. Lakini Chama alivyoenda Singida Black Stars watu walimuona. Alivyoenda Young Africans bado alikuwa anafunga hadi magoli ya vichwa pale.
Akipata nafasi.
Yes. Na ni shida ilikuwa mfumo ambao Simba alikuwa anautumia yote ni kumzunguka Chama. Alivyoenda Yanga alikuta wachezaji wote wanatakiwa wajibike uwanjani. Ndio maana kuna muda alikuwa hapati sana nafasi. Kaenda Singida ndo panga pangua, anafunga magoli kila kukicha pale. Sasa anaenda kwa mkataba mwaka mmoja kwa taarifa nilizonazo, na ni kipindi hiki cha usajili wa mwaka mmoja,
Kwa maana ya kwamba Simba wamempa mkataba wa mwaka mmoja.
mwaka mmoja ambaye kuna kipengele cha kubongeza kama watakosa mbadala wake sahihi, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniuliza mimi namba 10 wako bora nani kwenye ligi yetu kwa miaka yote ambayo umeweza kufahamu mpira, mimi nakwambia ni Chama. Hajawahi kutokea kiungo namba 10 bora kama Mwamba Lusaka, kwa sababu vitu anavyovifanya brother ni ngumu sana mchezaji wa kawaida kuvifanya. Sasa AI imekuja juzi, lakini Chama ni AI ambayo ilikuwepo tangu muda wote. Mtu akiniambia oh, ameshakuwa mzee, mbona alipoenda Yanga watu walisema mzee? Chama anaweza kucheza hata miaka 40. Kwa sababu gani? Kwanza anajitambua. Hana hizo hekaheka za wachezaji wa vijana. Vijana wakiingia papara nyingi, mara anataka alewe, mara anataka kuhangaika Sinza sijui wapi na wanawake, hawana utulivu. Chama alivyofiwa na mke wake ndani ya muda mfupi sana alioa. Alivyofiwa tu na mke wake. Chama alifiwa na mke wake. Ndani ya muda mfupi sana akaoa. Kwa nini? Anajua unapokutana na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, kwanza unapoteza.
Unatumika.
Pili, nuksi, mikosi inakuvaa. Uliza, kuna baadhi ya wachezaji sitaki kuwataja, walikuwa wanapata ajali kila kukicha kwa sababu ya mambo hayo. Ukienda pale Sinza Afrika sana unawakuta wananunua pale. Kwa sababu pale kuna madada poa pale. Wanaenda pale kufanya biashara. So kinachofanyika kwa Mwamba wa Lusaka, yeye anajitambua kwamba mimi ni Chama, I need to play, I need to show them. Bado hajaisha. So kwangu Simba sio kwamba amefanya makosa kumrudisha, ataenda kuwasaidia kipindi hiki ambapo anataka. Okay, niambie. Haya, Chama mfano hajaenda Simba, wana nani kama Chama sasa hivi? Nakuuliza wewe.
Simba kwa sasa.
Nakuuliza wewe.
Kwamba kwa sasa hivi Simba wana nani kama Chama?
Yes. Ahoua si ameondoka kwenda Belouizdad?
Ahoua ameondoka.
Na alikuwa amfikii pia hata huyo Chama mwenyewe. Haya, nani yuko pale amsaidia Morris eh?
Morris anahitaji kukua. Morris leo huwezi kumpa kwenye level ya Chama, utamkosea, utamharibu kisaikolojia.
Utakuwa umechanganyikiwa useme kwamba Morris Abraham uanze kumlinganisha na Clatous Chama.
Yes, Chama. Morris ana vingi vya kujifunza kwa Chama. So kumrejesha Chama nafikiri ni nzuri of course, kwa sababu tulishaona Okwi mara zote anaondoka Simba anarudi, anaondoka anarudi.
Sahihi.
Kwani Chama yeye nani asirudi Simba zaidi ya mara tatu mara nne? So to me it's not big deal, sio issue sana. Watu natofautiana nao wanaolalamika kwamba Simba wanamrudisha Chama. Chama anaweza akarudi sana kwa sababu hakuna kama Chama pale Simba. Ukiniambia atarudi Yanga atakataa. Sababu Chama wengi pale. Okelo yule pale saizi namba 10 hatari mno. Pacome yule pale amewaka, Max yule pale. Kwa kwenda Simba ni sawa sababu hakuna kama Chama. Ila akienda Yanga ni ngumu sababu hata akienda Chama pale Yanga hapata hata nafasi ya kucheza.
Umezungumzia ubora wa Clatous Chota Chama, tuje kwenye yule ambaye anawalaumu viongozi kwa maamuzi waliyofanya kumrejesha Chama,
Hajui mpira huyo, akalale tu.
anayelalamikia maamuzi ya viongozi wa Simba, kwa nini wamemrejesha Chama?
Na mimi na kwa mashabiki wa Simba wanaolalamika leo hii mimi siwezi kuwazuia. Timu ikiwa na mashabiki kuna raha yake. Mashabiki ndio wana drive team. Engineer halali kwa ajili ya mashabiki wa Yanga. Wewe hujui tu, engineer anaendeshwa na mashabiki. Yule baba anateswa na mashabiki yule.
Wanaogopa, wana msimamo wale.
Wakimwambia tucheze hatuchezi kweli. Si uliona? Wakimwambia tumtaki fulani tumtaki kweli. Engineer anasikiliza mashabiki wanasema nini. Simba viongozi wao wasikilize mashabiki wanasema nini. Na mashabiki wa Simba pia hawana msimamo. Mara utasikia huyu hapa Simba tunataka kufanya albadili, hawa wanasema hatutaki kufanya albadili. Albadili akafanya Shabani tu peke yake. Albadili ya mtu mmoja inaendaje kaka?
Naye alilalamika kwamba ameshangaa zoezi zima la kuandaa ubadili walikuwa wote, lakini siku ya tukio hajawaona wenzie.
Hamna watu. Kwa nini unajua? Sasa kama mashabiki tu wenyewe hawana umoja. Influencers wao ndio kabisa. Leo anaongea hiki, kesho anaongea hiki. Yaani leo anaongea hiki, kesho anakunywa matapishi yao. Oh, sisi tunaenda tutaisupport timu. Alafu mara wamefungwa wameanza kutukana tena. Hawana msimamo. Yanga akikwambia fulani hatukutaki, utaondoka tu. Haichukui muda. Utaondoka tu. Lakini Simba Sports Club huyu akikamatwa, huyu akikamatwa, huyu akikamatwa, akikamatwa, nguvu imeisha. Tunahangaika, wanahangaika tu na wale wenye nguvu nguvu. Tunakukamata wewe ambao unaenda kupiga kelele kwenye media, tunakuzuia na wewe, tunakupa kidogo kitu na wewe, alafu uone kama kitu kuna kitu kitaongelewa. Lakini wananchi hadi wale influencers wao wanaungana, tunataka haki yetu. Na ndio maana leo engineer kila kukicha, leo mara amekimbia Uganda kumchukua Okello, mara amemtafuta Depu Ulaya, mara sio ameenda wapi. Yote hayo ni kusikiliza mashabiki wanataka nini. Je, viongozi wa Simba wao wako tayari kusikiliza mashabiki wanataka nini? Hiyo ndio tatizo lingine.
Tupe siri, ni kweli Chama, wakati tunamalizia hapa, tupe siri, ni kweli Chama alikuwa duka? Viongozi wanafahamu kwamba Chama alikuwa duka na wewe wanaamua kumrudisha, au zilikuwa propaganda kumpaka matope?
Kwanza ngoja kwanza, kwani kwa kuna kauli ya kiongozi yote alisema?
Mashabiki ndio walikuwa wanatamba, tumeondoa maduka,
Sasa mashabiki sio kiongozi sasa. Lakini pia mimi kama mimi leo siwezi nikiwa na professional wangu niseme Chama ni duka, sababu mimi sijawahi kwenda kununua vitu kwa Chama. Duka gani sasa Chama? Kama Chama ni duka, mbona mimi sijawahi kununua chochote kwake? Mzizi ana duka, nanunua pale nguo, viwalo, jinsi nini. Max ana duka, nachukua vitu. Lakini Chama unamhitaji duka mtu ambaye amekupa mafanikio. Watu ni wapuuzi kweli kweli, yani mashabiki wa mpira nchi hii. Hivyo Chama ndo aliwapa Simba furaha dhidi ya Nkana Red Devils pale bao la kisigino, ndo Simba ndo akafyatua moja kwa moja akaondoka. Huyo Chama huyo kamfunga AS Vita, kafanya balaa. Chama leo ukienda kwenye rank, ukimwacha Tresor Mputu ambaye tayari ashamaliza mpira, Chama ndo anayefuatia kwa mchezaji aliyofunga magoli mengi ambaye yuko still alive mpaka sasa, kwa bado anacheza.
bado anacheza.
Kwa hiyo Chama bado ana rekodi tamu kuliko mchezaji mwingine. Hata mechi za kimataifa dhidi ya CR Belouizdad, si uliona? Kwa hiyo Chama hajaisha, na wala Chama sio duka. Anayemuita Chama duka huyo mpira hajui, alafu huyo ana miemko pia. Na tunapaswa kuwaheshimu watu ambao tumeona ni icon. Chama ni iconic wa mpira yetu, kwa sababu Chama kwenye performance, kipindi akiwa na performance bora, Chama ndo alikuwa anaitangaza ligi yetu ya Tanzania. Sawa? Alikuwa anaitangaza kwa sababu ligi yetu ina MVP, ina mtu anaitwa Triple C Mwamba Lusaka. Anafanya mpira na mpira unamtii. Anafanya ligi yetu inakuwa na mvuto kwa sababu ya ubora wake na ubongo aliokuwa nao. Ligi ya mabingwa hakuna jina la Chama ambalo mtu hawezi kulifahamu. Timu yote unakutana nayo kule kuna Chama.
Wakiona line hapo pale ya Clatous Chama.
Chama yupo, anajua Chama yupo, ndio brain ya mpira. So hata kama mchezaji anapungua ubora, lakini hatupaswi kumkashifu mchezaji kwa level hiyo. Na hata wachambuzi kama hii kazi imewashinda wakalime tu. Kuna mchambuzi unakuta anamtukana mchezaji, wewe unamlipa. Mchezaji kuna muda anakuwa ana stress zake, amevurugwa, anaweza asifanye vizuri uwanjani. Ulaya mbona watu wanakomaa? Wewe si umeona Manchester United? Kuna watu mashabiki wanaoongoza kwenda uwanjani kama ni Wanafungwa kila kukicha. Lakini juzi simuona alifanya balaa gani Michael Carrick? Piga Man City, watu wote wanashangilia. Kwa hiyo hizi za kupita zipo. Mchezaji leo anaweza kawa mzuri, kesho akawa mbaya. Eden Hazard ampotea kwenye game. Alikuwa Chelsea. Kuna mtu alikuwa mfahamu Eden Hazard? Philippe Coutinho alikuwa Liverpool. Ameenda pale Barcelona akapotea kwenye game, si ndio? Watu wanapotea, lakini huyo Chama ametoka Simba akaenda Berkane akakiwasha, akashindwa kule kwa sababu kwa Waarabu wana kasi sana, amerudi akaenda Simba akaenda Yanga. Ametoka Yanga hajaisha, ameenda Singida. Singida yule pale anarudi Simba, ameisha lini?
Fadlu alisema mchezaji niko namalizia pakati naondoka.
Mbona uondoke bwana? Ondoka bwana.
Fadlu Davids alisema mchezaji ambaye anamuhitaji, anasema anahitaji X factor. Manake yeye hakumpata huyo, ambapo nadhani alikuwa anakwenda kwenye ujenzi kwamba msimu huu kama angekuwepo Fadlu, manake alikuwa anafanya baadhi ya maboresho Simba iendelee kuwa bora. Steve Barker kumpata Clatous Chota Chama, amepata X factor ambaye Fadlu alikuwa anamlilia.
Chama ni X factor, lakini bado kwa sababu Simba bado hatujajua mwelekeo wao. Ni ngumu sana kuizungumza sababu Chama una Chama okay fine, anazungukwa na nani ili Chama awe bora, lakini lazima apate pia wachezaji bora wanaomzunguka. Chama aliyokuwa bora Simba ni ule Chama alikuwa na Louis Miquissone wa moto, Rally Bwalya wa moto, alafu kina Kagere wako mbele kule, kina Boko, ndio ilikuwa Chama unampata kwenye ule ubora. Lakini Chama walivyoondoka Rally Bwalya, Miquissone, walivyoisha ubora pia Miquissone, yule Chama hajarudi kwenye ule ubora aliokuwa anafanya mabala yake yani. Ingawa Chama ni Chama tu, sio? Kwa lazima tuone wachezaji wanaoletewa na je wataenda kuweka out vipi. Baada ya hapo tutakuja kuzungumza. Lakini ukiniambia Chama ni X factor au sio X factor, hata mtoto mdogo atakwambia Chama ni X factor.